Ona yalishakuwa hivi. Tunafanyaje sasa? Na unadhani watakuacha salama wewe? Na hapo bado hadi nakuwa na wasiwasi hapa kijijini.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini nilikuwa na wazo moja. Sidhani kama utanielewa lakini.
Wazo gani?
Nilikuwa nafikiria kama kweli unanipenda, inabidi hapa kijijini tuondoke mimi na wewe mara moja kwa ajili ya kuhakikisha usalama wetu.
Mimi mwenzio sijawahi hata kuondoka hapa kijijini. Yaani toka unavyoona toka nimezaliwa. Na kingine nikiondoka, familia yangu mimi nitaiachaje au nitawaambia nini?
Wendo, unafikia swala la familia yako? Hata mimi mwenyewe bibi yangu hapa namwacha. Na hapa bibi mwenyewe ndo ananitegemea sana hapa. Lakini kwa ajili yako ndio maana nataka tuondoke. Twende huko mbali.
Lakini wewe bibi yako kabisa anajua unatokaga unaenda mjini. Mimi wazazi wangu hawajui hata kama nishai kwenda huko mjini. Wewe unadhani hapo mimi itakuwaje kwa upande wangu mimi?
Umesikia Wendo, tuachane na hayo. Kama utakuwa uko tayari tufanye hivyo. La sivyo hapa usalama utakuwa mdogo sana. Nadhani kesho tuondoke. Sawa Wendo?
Sawa.
Mbona kama kinyonge? Au hujapenda?
Amna, mimi nimependa.
Basi sawa, kajiandae basi kesho asubuhi sana mapema tuondoke.
Haya, sawa.
Sawa. Niambie ndugu yangu.
Alex.
Alexi?
Alex.
Aha.
Ametoroka na wewe.
Ame?
Ametoroka na wewe.
Umetoroka?
Ametoroka.
Umetorokaje? Kwa hiyo yani kitendo cha kumfungulia na kumruhusu anaamua kutoroka na Wendo? Umeonea wapi?
Nimekutana nao hapo mkuu, muda sio mrefu.
Andaa vikosi.
Ndio.
Andaa vikosi. Kikosi kimoja kiende kwa Bibi Wenje. Kikosi cha pili kiende kwa Mama Wendo na yeye. Kikosi cha tatu haraka lazima tumfuatilie wanakoelekea, tujue, na sio tukujua tuwakamate. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Sitaki makosa. Sihitaji kukosea.
Ndio mkuu.
Ondoka. Yaani Wendo anathubutu kunidanganya mimi? Anawezaje kunidanganya mimi? Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Na lazima anitambue. Atanitambua.
Vipi Gweta, mbona umeondoka nyumbani kwetu?
Nawezaje kukaa kwenu wakati utawala wa babako unawinda familia yetu?
Sawa, nalijua hilo, lakini hukupaswa kuondoka nyumbani kwetu Gweta.
Sawa, nitarudi.
Yupo ndani kwenye sehemu yake ya kupumzika.
Sawa, ngoja nikamuone.
Wapuuzi hawa wadogo wadogo si wako wapi hawa? Aisee. Mimi nafikiri hapa sasa turudi nyumbani tukaongeze majeshi. Sawa? Na tukija kuwapata. Vipi? Baba yuko wapi?
Yupo kwenye sehemu yake ya kupumzika.
Ah, sawa. Mmefanya nini babangu?
Hatujamfanya kitu mkuu, yupo ndani kajilaza.
Amejilaza? Amejilaza vipi wakati namwamsha amki?
Naomba nikamwangalie mkuu.
Niambie. Niambie, niambie.
Alikuja Gweta mkuu.
Alikuja nani?
Gweta. Alikuwa ndio.
Mlinzi wa babangu. Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini yote yanatokea? Kwa nini yote yanatokea? Yaani Gweta, Alex na Wendo mmekwisha. Mmekwisha.
Pishana naye mkuu, katoka muda sio mrefu.
Eh? Nimepishana naye sasa hivi?
Nimepishana naye.
Hivi Wendo amesharudi hapa kijijini?
Hapana baba, bado hajarudi.
Sasa ndio hapo. Huyo Wendo na kaka yake ndio wamesababisha majanga hayo yote.
Wamesababishaje sasa?
Ila Mama Nzila, we huoni yote haya yaliyotokea?
Unajua, unapomfanyia mtu ubaya usitegemee kulipwa mema. Anayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Hiyo adhabu anaistahili.